Ya Tana River ameuawa kwa kupigwa risasi na afisa wa KWS. Kulingana na shirika la huduma ya wanyamapori nchini, ni taarifa hiyo kwamba mtu mmoja aliuawa kwa kupigwa risasi. Haya yanajiri kufuatia makabiliano makali yaliyoshuhudiwa kati ya wafugaji 30 na maafisa wa KWS katika eneo la ya Kalicha, kilomita 16 ndani ya hifadhi ya taifa Tsavo Mashariki. Mwanahabari wetu Anastasia Mukabi na maelezo zaidi.
Jamaa na marafiki katika kijiji cha Kone, kaunti ya Tana River, wamegubikwa na simanzi kufuatia kifo cha mzee Isaac Jaso aliyepigwa risasi na afisa wa KWS akiwa nyumbani kwake.
Kuna mwingine alibaki kwa gari kisha akampigia mbinja. Bado yule alikosa kwa nyumba, wakampata kwa kizizi zake za ng'ombe. Jamaa alikuwa anaketi chini. Walipomkujia wamemrushia bunduki. Cha kutushangaza ya kwamba hakuna kisasi yoyote. Kisasi ila bali ni wale maofisa wa KWS walikuja kwa boma, walikuwa wameomba mbuzi wakakatazwa. Hiyo ndio imekuwa kisasi.
Aidha, kulingana na ripoti iliyotolewa na shirika la KWS, kisa hiki kilishuhudiwa baada ya makabiliano makali kati ya wafugaji 30 na maafisa wa KWS, ambapo wafugaji hao walishambulia maafisa wa KWS wakiwa ndani ya hifadhi ya kitaifa ya Tsavo Mashariki. Huku wakikiri kuwa wanashirikiana kikamilifu na DCI katika uchunguzi, shirika la KWS imelalama kuwa wanakumbwa na uhasama kwenye mipaka ya kaskazini mashariki wa mbuga la kitaifa ya Tsavo Mashariki, kwani baadhi ya wakazi katika eneo hilo wanachochewa na mbunge wa eneo la Garsen, Guyo Ali Wario, kuvamia na kuishi ndani ya mbuga hiyo, huku wakinukuu kuwa uhasama kama huo ulifika kilele kwa kuchomwa kwa kituo cha polisi na kuhamishwa kwa kituo cha usalama cha KWS huko Kalalani ndani ya hifadhi ya kitaifa ya Kitui Kusini. Kwa upande wake, Wario amethibitisha kisa hiki na kuitaka serikali kuchukua hatua kali kufuatia kifo cha mwenda zake na kufanya uchunguzi wa dharura dhidi ya idara ya KWS.
Tulipoongea na DCI wanatuambia leo bunduki zote zitachukuliwa kwao, watapeleka DCI headquarters ili wafanyiwe mambo ya investigation. Hiyo haitoshi, washikwe wanajulikana, washtakiwe, wapelekwe kotini. Tunataka kwanza uchunguzi ifanyike dhidi ya idara ya KWS ikiongozwa na mkubwa yao Erastus Kanga, Director General, kwa sababu yeye ndio anaamrisha hizo mauaji ya wananchi ambaye hawana hatia.
Seneta wa Tana River Danson Mungatana amekashifu mauaji haya huku akiitaka idara ya ujasusi na kesi za jinai iwe wazi kufuatia uchunguzi wa kisa hiki.
Nataka DCI itoke wazi, imkamate huyu mtu, tumuone kotini na akipatikana na hatia afungwe.
Licha ya changamoto hizi, KWS imesalia kujitolea kuendeleza kuishi pamoja kwa amani na jamii katika eneo la Tana River kwa kushirikiana nao. Anastasia Mkabi, TV47.
Asante.